Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Fununu za kukatwa miguu kwa waendesha pikipiki wanapokuwa wamepata ajali, wakisema kuwa ni uzushi na wanafanya hivyo pekee pale ambapo kunakuwa hamna budi ya kufanya hivyo na kuokoa maisha ya mgonjwa. Unajua kuna zile fununu ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba bodaboda akipelekwa Moi pale bana, ndio hivyo kuharakisha muda wanakukata miguu yako, hawajali ya kwamba changamoto ulionao ni changamoto gani. Lakini maelezo yametolewa haya hapa.
Bodaboda akipata ajali anaweza akafikia Moi atakatwa miguu. Hii sio kweli. Hii sio kweli. Kuna bodaboda wengi wamekuja Moi na wametibiwa. Wengi tu. Wanaolazimika kukatwa miguu ni wale ambao wamepata matatizo ambayo akiendelea kukaa na mguu utasababisha madhara makubwa kwenye sehemu nyingine ya mwili. So mwingine anakuta tayari ameshaoza huku. Ukiendelea kuwa na ule mguu mfano, itabidi sasa ukate mguu wote au unaweza ikaathiri pia sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo ukataji wa mguu mara nyingi huwa tunajitahidi sana kuepuka. Lakini kuna wakati ambapo naona nikipima kumwachia huo mguu utaendelea kusambaa zaidi au ukate mapema ili basi ule mwili mwingine uweze kusalimika. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda kukata kiungo cha mtu, iwe mkono iwe mguu, na sio kwa bodaboda tu. Wagonjwa wa kisukari tunawajua wengi wanapata vidonda. Lakini kuna wakati mguu unaoza vidole. Sasa huwezi ukasubiri mpaka vidole inabidi umkate kwanza hapa chini alo biloni ili uwahi kabla ile infection haijasambaa juu. Kwa hiyo ni dhana potofu tu ya baadhi ya watu kwamba wakienda Moi wataenda kuishia kukata. Hiyo sio kweli, wengi tu wametibiwa na wanatembea na wamerudi kwenye kazi zao.
BT Busy Traffic.